Location wapi? Hapa hapa.
Hapa ni Kinondoni Morocco, by the way. Kinondoni Morocco. Ukifika hapa tukiweka location Kush Motors unafika moja kwa moja by the way. Yes.
Sawa, hii ni deal yako ya kwanza, na pengine baada ya kupost labda kwenye Instagram watu wakasema, "Oh, Lava Lava labda pengine anaenda kuintroduce lebo yake mpya na nini na vitu kama hivyo."
Yeah.
Eh?
Jambo lililotuleta leo hapa ni kuhusu Kush Motors.
Nimefarijika sana kwa tukio hili na niwaombe wa Tanzania tuweze kutumia fursa hizi za kupanda bidhaa ambazo zinaletwa hapa nchini kwetu. Sasa badala ya kupata changamoto kubwa sana, wakati mwingine unapata riski kuingiza watu, wakati mwingine kuingiza bidhaa kutoka nje. Sasa leo hii bidhaa unaletewa hapa hapa, ni jambo la faraja kubwa sana kwetu sisi Watanzania kutumia fursa hii.
Okay. So Mheshimiwa Waziri, tunakupongeza the way ambavyo uliweza kushiriki katika tukio kubwa pale Mlimani City, tukio la tuzo kwa wafanyabiashara nchini Tanzania. Leo tunakuona huko hapa. Hii inavutia sana na kuonesha kwamba una support wafanyabiashara. Tuambie ni nini kurahisisha hususan katika biashara hii basi kuonekana angalau ni nyepesi kwa wafanyabiashara, kwa sababu kuna changamoto kadhaa ambazo zinakuwa ziko mara kwa mara.
Kwanza kubwa zaidi tunasema fursa kubwa ya kuhakikisha milango yetu imefunguka. Tuelewe kwamba sasa hivi katika kupitia bandari yetu ya Dar es Salaam, kutokana na sera nzuri za Daktari Samia Suluhu Hassan, sasa mizigo inaenda kwa haraka zaidi. Maana yake ni kwamba bidhaa inapoleta hapa, unapokuwa una oda kwa bidhaa yako kuja hapa Tanzania, itafika kwa muda mwafaka. Imani yangu kubwa ambao Watanzania tuweze kutumia haya hasa, tuangalie tuweze kuunga mkono wenzetu wa Kush Motors ambao wametuletea bidhaa hii. Lengo kubwa ni kwamba kwanza kupata kitu bora zaidi. Na mimi nikiwa waziri wa viwanda na biashara na taasisi yangu ambayo TBS, kazi yake kubwa kuhakikisha kwamba swala zima la ubora, tukifanya ukaguzi nje na hali kadhalika ndani ya nchi. Imani yetu kubwa ni kwamba Watanzania tutumia fursa hizi nzuri kupata bidhaa bora kutoka kwa wadau wetu.
Okay, asante sana mheshimiwa.
Sawa. Mheshimiwa, wito kwa wafanyabiashara wengine pia wa magari, watumie mbinu gani kama ambazo umezitumia Kush Motors mpaka wewe umekuja hapa na kuhakikisha kwamba Watanzania hapa watu wanapata bidhaa salama kabisa kwa matumizi ya nchi yetu TBS?
Kwanza waelewe Wizara ya Viwanda na Biashara sasa hivi tunasema ofisi yetu uko mlango wazi. Tuwaombe wadau wengine wote kushirikiana na Wizara ya Viwanda na Biashara kutangaza bidhaa zao na hasa kuhakikisha kwamba sisi ndio watu ambao wadau muhimu kuhakikisha kwamba tunawapa mataratibu za kisera, hali kadhalika kanuni na taratibu gani jinsi waweze kufanya biashara zao. Naomba wasisite kwamba Daktari Samia Suluhu Hassan ameamua kufanya makusudi kuhakikisha katika kipindi hichi chake cha serikali ya awamu ya sita na hasa kipindi hichi tunapomalizia, kuhakikisha kwamba kuona kwamba jinsi gani awe na mtu ambaye anafikika kwa urahisi, kuhakikisha amekuwa rafiki zaidi wa wafanyabiashara lakini wawekezaji. Kwa hiyo naomba niwahakikishie kwamba kipindi hichi ambayo tunamuunga mkono Daktari Samia Suluhu Hassan watumie fursa hii ya Wizara ya Viwanda na Biashara kushiriki nasi kwa pamoja kuhakikisha kutangaza biashara zao, lakini hali kadhalika kushirikiana kwa pamoja kupeana miongozo ya jinsi gani watafanya biashara zao hapa nchini kwetu.
Kwa kumalizia, ikikupendeza mheshimiwa, vijana na taifa kwa ujumla pia linanufaika vipi na Kush Motors?
Okay, asante sana mheshimiwa.
Kuna wengine wanaweza kuona tumezindua, lakini ni fursa gani pia kama vijana wanaipata ama taifa pia?
Kwanza vijana, nafahamu vijana wengi wanapenda kupata magari, sawa, hilo jambo la kwanza. Kwa hiyo ni vijana ambao nadhani wengine wanapata ajira hivi sasa, lakini wengine wako katika sehemu za biashara. Ni fursa ya kwamba vijana kuja hapa na kuchagua kile wanachokipenda kwa roho zao, maanake hawa ni wa kike na wa kiume. Kwa hiyo hili ni wito wangu ni kwamba watumie fursa hii kwa ukaribu zaidi.
Shukrani sana.
Nawashukuru sana ndugu zangu, nawashukuru sana.
Asante sana.